BMP TV Professional Update.
Habari ya mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment BMP TV Online popote ulipo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zenye uhakika na zenye ukweli zaidi. Na huu ni mtasari wa habari. DRC. Safari ya wazalendo inaendelea kuelekea Goma na Bukavu, huku hali ikitarajiwa kuwa ya mvutano mkubwa. Dunia nzima inatambua mchango wa wazalendo na wito wa kudumu na amani unaendelea kusikika. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Habari kamili. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa kitovu cha taarifa kubwa za usalama, diplomasia na mshikamano wa wananchi. Taarifa zilizotolewa jana jioni zimethibitisha kuwa safari ya wazalendo bado inaendelea kwa nguvu, wakisogea hatua kwa hatua kuelekea miji ya Goma na Bukavu. Hatua hii imeelezwa na wachambuzi kuwa ni kivutio cha kisiasa na kijamii pia, lakini pia ni chanzo cha wasiwasi mkubwa kuhusu hatima ya amani na utulivu wa ukanda wa maziwa makuu. Viongozi wa harakati za wazalendo wametoa kauli thabiti wakisisitiza kuwa dhamira yao haibadiliki na kwamba wako tayari kufika mwisho wa safari hii licha ya changamoto na vitisho vya kivita. Wamekariri kuwa lengo si kuendeleza vita visivyo na kikomo, bali kulazimisha dunia nzima kutambua haki ya Kongo ya kuishi kwa amani. Mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, kuna video ambayo tutaweka kwenye taarifa hii ambayo inahusu Goma na Bukavu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Boye nde na pimbo tozalaka bien. Shefu, kazi unafaa leo pa kazi ya ziaka. Mbre ezomonana te maître, boro wana ezomonana te.
Botika nzela, motuka azoya. Bopusa, bopusa. Esuki bongo, ça suffit.
Na pimbo tozalaka boye. Ata bapeti moke moke basaya bakendaka commandant régiment toye kopesa yo mbote normal.
Hii ni vita kwa vita, lakini mwisho wake ni amani ya kweli, wamesema viongozi hao. Kwa upande wa wananchi wa kawaida, mitazamo imegawanyika. Wapo wanaoona kuwa wazalendo ni nguzo ya matumaini, wakisema bila juhudi hizi mashariki mwa Kongo ingebaki kwenye hali ya kusahauliwa na ulimwengu. Wengine, hasa akina mama na vijana, wamesisitiza kuwa ingawa wanapongeza dhamira ya wazalendo, wanahofia kuwa mvutano mpya utaleta mateso zaidi, ukosefu wa chakula na wimbi jipya la wakimbizi. Wanadiplomasia wa kimataifa nao wameweka kauli. Umoja wa Mataifa kupitia MONUSCO umesisitiza kuwa njia ya kudumu ya usalama wa Kongo ni mazungumzo na sio mapigano yasiyo na kikomo. Wamesema wazalendo wanapaswa kutambulika kwa mchango wao, lakini diplomasia ndiyo nguzo pekee ya kufanikisha amani ya kudumu. Umoja wa Afrika nao umetaka pande zote kutafuta suluhu ya kisiasa na kuepusha maafa mapya kwa raia. Viongozi wa kisiasa wa ndani wameendelea kutoa maoni tofauti. Baadhi ya wabunge wa upinzani wameeleza kuwa kuendelea kwa harakati hizi ni ishara kwamba serikali bado haijatatua chanzo cha mizozo ya mashariki. Hata hivyo, maafisa wa serikali mjini Kinshasa wamepongeza uzalendo wa wananchi, wakisema hatua hizi zinaonyesha mshikamanifu wa taifa dhidi ya uvamizi wa vitisho vya kigeni. Wakimbizi walioko kambi mbalimbali walionyesha hisia zao kwa ukungu mkubwa wa huzuni na matumaini. Mmoja wa wakimbizi kutoka Rutshuru amesema, tunatamani safari ya wazalendo iwe ya mwisho. Tumechoka kukimbia makwao. Tunaomba tu amani. Hii imeakisi kilio cha maelfu ya watu waliolazimika kuacha kila kitu kutokana na mapigano ya mara kwa mara. Wachambuzi wa kimataifa wameonya kuwa hali ya sasa inaweza kuwa fursa ya kuunganisha sauti za wananchi na diplomasia ya kimataifa. Mchambuzi mmoja wa masuala ya usalama wa maziwa makuu amesema iwapo safari ya wazalendo itakosa uungwaji mkono wa kisiasa na diplomasia ya kweli, inaweza kugeuka janga kubwa zaidi kwa Kongo na eneo lote la kanda. Katika mitandao ya kijamii, mshikamano mkubwa unaendelea kushuhudiwa. Wananchi wa Kongo ndani na nje ya nchi pamoja na marafiki wa taifa hilo duniani kote wamekuwa wakitoa ujumbe wa kupongeza wazalendo, huku wakisisitiza neno moja kuu: amani. Kwa sasa macho ya dunia yote yameelekezwa mashariki mwa Kongo. Goma na Bukavu zimetajwa kuwa kitovu cha mtihani mkubwa wa usalama na mshikamano wa taifa. Je, juhudi hizi zitaleta amani ya kudumu au kuongeza mzunguko wa mapigano? Historia ndiyo itakayotoa majibu, lakini sauti kuu inasikika wazi. Dunia nzima inashukuru wazalendo wa Kongo na amani ndiyo suluhisho pekee. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kidijitali: Facebook, YouTube, Instagram na TikTok pia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zenye uhakika zaidi kutoka BMP TV Online. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua.
BMP TV Professional Update.